Watasema kwa mara ya kwanza aina ya mfumo ambao unaendeshwa ndani ya Simba nimeukataa mazima, kwamba paje viongozi wapya, hao waliopo hawatufai. Na kwa sababu wana machawa ambao mimi nawajua, ambao kazi yao ni kusifia uongozi hata kama ni uongozi ni mbovu. Utashangaa ile wanasifia. Ndio hii asubuhi umesikia mtu anakwambiaje, shida ni wachezaji. Mwingine tena unaambiwa Chama anarudi. Hujashangaa mengine unaambiwa Inonga naye anarudi.
Mwamba Lusaka.
Hey! Yule ambaye goli tano zinafungwa alikuwa beki anataka kurudi Simba. Yule ambaye anaonekana anayehujumu Simba, Chama, anaonekana tena anarudi tena. Sio nataka waimalizie kabisa Simba.
Sasa mimi
Ni kuhusu Kibisawala.
Elie Mpanzu.
Kibisawala unaambiwa hivi, kila kitu Yanga. Huko nalazimika tu. Roho iko Yanga Afrika, kimwili tuko nayo huko.
Mpanzu huyu.
Mpaka inafika hatua kule anawaambiaje, wamalize muda wao warudi aje kwetu wachezaji wetu. Simba inaenda, Simba inapotea hivyo. Simba inapotea. Simba ndo bai, Simba inapotea, hadhi ya Simba inapotea. Logo ya Simba inazidi kudhalilishwa. Wewe umeona kwamba hali inazidi kuwa, si utoke. Jamani, mimi kwa kipindi changu nimeona mambo yamekuwa hivi, ngoja nikae pembeni, waje watu wengine. Hiyo ndio heshima ya uongozi. Ukishindwa kuna mambo yaendi, kaa pembeni, waje watu wengine. Mbona kuna mazuri wameyafanya tuseme? Mbona kuna mazuri wameyafanya? Mazuri yapo waliyofanya. Ila kwa hili la Simba kudidimia, kuzidi kupotea, inabidi wakae pembeni. Simba lazima tupate viongozi wengine. Kuanzia juu mpaka chini, wote waondoke waje watu wengine. Na kwa sababu wapambe wanapenda kufunika kidonda, waendelee kufunika kikombe. Itafikia hatua sasa hata tukicheza na nani na KMC watakuwa hawana wasiwasi tena.
Kwa hiyo ile hali ya wachezaji kuonekana kama hawana morali, kuonekana kama
Wala shida sio wao. Ndio mimi nimekuelezea vizuri, nimekuelezea mwanzo vizuri. Shida ni uongozi basi, full stop. Ndio maana nikakupa mfano kwamba kuna mtu mwingine ataniuliza kwani viongozi wanacheza? Ndio ngoja nikakueleza hivyo. Nikamwambia hivi, approach ya viongozi na wachezaji ni kitu hiki kimoja. Bila approach ya wachezaji na viongozi, wachezaji utaona wabaya tu. Ile Barcelona unayoiona ile, kama uongozi ni mbovu, utaona wale hawafai. Au Madrid utaona hawafai. Wale wanaona vizuri kwa sababu strong ya viongozi na wanafanya wafanye vizuri. Nikupa mfano mwingine wa national team. Hao ndio wanafungua kila siku. Kwani siku ile wamekomaa mpaka kuonekana wanataka kwenda robo finali? Approach ya viongozi waliojipanga ndio sababisha kafikia vile. Wachezaji ni wale wale, hakuna mpya. Kina Samatta si ndio yule yule, Msuva si ndio yule yule. Sasa mbona safari wameimprove, wamefanya vizuri? Maana aina ya uongozi uliokuwa ulikuwa uko strong kusababisha wanachofanya. Yanga Afrika wana jipya, Yanga Afrika ni mbovu mbovu, ila uongozi uko strong. Naona sasa unanielewa sasa. Yanga Afrika wana wachezaji wa kutisha, ila viongozi walio wako strong. Kwa hiyo lazima wafanye vizuri. Simba ina wachezaji wazuri vibaya sana katika kipindi ambacho Simba isajili mwaka huu. Ila approach ya viongozi ndio pua.
Kwa Yanga ile tunavyoiona Yanga ilivyo sio haitishi, lakini uongozi ndio unaofanya timu inakuwa.
Exactly. Yanga Afrika hana wachezaji wa kutisha, ni wa kawaida mno. Ila approach ndio nzuri. Wewe niambie, kaondoka Aucho, kaondoka Aziz Ki, kaondoka Chama, kaondoka Musonda, kaondoka wachezaji wameondoka mfululizo wakubwa, lakini Yanga imeterereka. Sana sana inarudi tena beba ubingwa. Nyie ambao mnasajili wachezaji kila siku wazuri mnachukua ubingwa. Approach iko juu.
Watu wanakusikiliza East Africa, wanakusikiliza wapi, wanakutazama na duniani mchungaji. Kuna yule shabiki anayesema wachezaji ndio wana shida, mbona wajitume uwanjani? Wewe unamwambia nini?
Ndio hayo niko nakueleza. Wewe hujanielewa picha iko wapi? Wale wanatumika waseme vile ili kuwapamba wale viongozi waendelee kubaki. Ndio kwamba ndio kidonda hicho ninachokwambia hivi ni kidonda kibichi, kinahitaji kisafishwe. Lakini yule bwana hata ukisafisha anakifunika kinaoza. Hili neno nililozungumza leo nimezungumza kwa uchungu na nimezungumza maneno magumu. Lakini hii ndio tiba ya Simba. Simba tiba yake ni hiyo tu. Waje viongozi, wape viongozi Simba. Sio hao waliopo.
Bwana mchungaji samani, ma influencer nyinyi mko wengi sana. Mimi niwe muwazi. Kuna interview nimeziona zinasambaa sana leo. Hasa sio vibaya kumtaja jina Mikoi Kisugu. Interview yake nimeiona yeye mpaka akaenda mbali akasema kwa uchungu alionao, yani unaweza kusema wachezaji wa Simba wachapwe viboko kwa sababu uwanjani hawajitumi kabisa. Mikoi Kisugu anasema ni wangecharazwa hata viboko.
Sio kweli. Wachezaji hawana shida yoyote. Hawana shida approach ya wachezaji na wale kule. Na kuongezea ya mwisho sasa uelewe. Unaweza kauliza sasa mimi najaribu kukupa majibu Ambao ningeulizwa mimi sasa, nakupa majibu ambayo ningeulizwa mimi. Watauliza wachezaji hawalipwi.
Wachezaji hawalipwi?
Mtu ananiuliza wewe unasema hivyo, wale kwa nini wasijitume kwa sababu wanalipwa? Sasa mimi naanza kukuelezea sasa. Kuna wachezaji wanaonekana kwamba wana minasaba na Yanga Afrika na wamesajiliwa kwa mle.
Du. Yaani anaonekana anacheza kishingo upande.
Nikuulize swali, wewe unaweza kupewa soa wakati soa kabisa anaonekana ni Yanga Afrika? Leo kama mwewe nimewapeni nendeni tu, nenda tu, nenda tu. Anakwambia tuna wachezaji wetu.
Au kwa sababu aliwahi kusema engineer kama baba yake.
Ndio mimi nakupa vitu ambavyo ni fact. Tembea nayo hiyo kitu. Pili, ni kuhusu Kibisawala.
Elie Mpanzu.
Kibisawala unaambiwa hivi, kila kitu Yanga. Huko nalazimika tu. Roho iko Yanga Afrika, kimwili tuko nayo huko.
Mpanzu huyu.
Mpaka nafika hatua kule anawaambiaje, wamalize muda wao warudi aje kwetu wachezaji wetu.
Nimeona Ally Kamwe pale amesema mtachagua wenyewe kwamba aendelee kucheza huku Kanuna au mumruhusu aondoke.
Kumbe mnajua kila kitu. Hiyo ndio shida ya Simba Sports Club. Ndio maana nakwambia hivi, kinachohitajika tupate viongozi wapya. Basi wote waondoke kuanzia juu mpaka chini.
Waondoa wote.
Na mimi kampeni nitaanza kuna nao hivyo hivyo.
Mpaka ndugu zangu wanaobeba chupa za maji.
Na hakuna mtu akunikamata kuniweka ndani, kuweka ndani na kuweka wewe. Uwezo huo mtu hana.
Mpaka ndugu zangu wabeba chupa za maji.
Bado hujanielewa. Na uwezo mimi kuniweka ndani mtu hana. Mimi sasa nitamweka ndani yeye.
Aliwekwa ndani Dr. Mo.
Nasema wao mimi uwezo huo hawana. Mimi nakueleza maelezo yao, uwezo wao kuniweka ndani mimi mtu hana. Mimi nachosema hivi, Simba inadidimia, Simba inapotea. Simba inapotea, Simba inadidimia. Wa kuiokoa Simba Sports Club ni wanachama. Wanachama na wao wako upande wa uongozi, baadhi yao hawataki. Alafu pembeni wananungunika. Wakirudi huku wanajifanya kuna uongozi. Ni unafiki, wanaweka unafiki. Viongozi wote waondoke kwa Simba, waje watu wengine wapya. Uchaguzi wa kesho kutwa tusafishe kabisa. Na ikiwezekana serikali itusaidie, maana wana Simba wanaumia, wengine mpaka wanakufa kwa ajili ya Simba Sports Club. Serikali itusaidie, ikiwezekana viongozi watoke, waje viongozi wengine.
Kwa haya yanayoendelea na namna unavyotazama jahazi lilivyo ndani ya boti humo. Mnakwenda kwenye michezo ya ligi ya mabingwa na mtaanza na Esperance de Tunis mwishoni tarehe 27 mpaka 28 ya mwezi huu. Timu unavyoiona?
Si kama kawaida watatupiga nje ndani, simeelewa? Na ubingwa mwaka mtu asikudanganya, ubingwa hatubebi, hao wakiendelea kubaki. Otherwise viongozi wabadilike. Ila kwa mfumo uliopo sasa hivi hatuwezi.
Yaani mnyama mwezi huu Januari unaanza kumtoa mnyama kwenye ubingwa.
Sasa hujashangaa mengine tena, unaambiwa Chama anarudi. Hujashangaa mengine, unaambiwa Inonga naye anarudi.
Mwamba Lusaka.
Hey, yule ambaye goli tano zinafungwa alikuwa beki anataka kurudi Simba. Yule ambaye anaonekana anayehujumu Simba, Chama, anaonekana tena anarudi tena. Sio nataka waimalizie kabisa Simba.
Sasa mimi nikuulize swali, kama cha
Angoja eneo hilo. Kama wanataka arudi Chama, kama na hata sasa unaomba yuko dakika za mwisho. Na kama anarudi na Inonga,
nasikia makubaliano na kila kitu ameshafikia.
basi wanataka Simba waimalizie kabisa. Malizieni. Basi mnafurahi? Malizieni hii Simba iliyobaki sasa. Muone raha. Mmalizie. Nakwambia hivi, Simba ni timu kubwa barani Afrika. Haiwezi ikasikia hatua hii tuliofikia sasa hivi. Leo nimezungumza kwa uchungu na hata watu wataishangaa kwa mara ya kwanza leo uongozi na ukataa. Watasema kwa mara ya kwanza aina ya mfumo ambao unaendeshwa ndani ya Simba nimeukataa mazima, kwamba paje viongozi wapya. Hao waliopo hawatufai. Na kwa sababu wana machawa ambao mimi nawajua, ambao kazi yao ni kusifia uongozi hata kama ni uongozi ni mbovu. Utashangaa ile wanasifia. Ndio hii asubuhi umesikia mtu anakwambiaje, shida ni wachezaji. Hata mtoto mdogo ukimwambia Simba ni mchezaji nini, shida ya Simba ni wachezaji, wewe mwenyewe hata mtoto anacheka. Sasa wana shida gani?
Labda tunatofautiana kwenye kutafsiri mambo.
Sasa kama kuna kiongozi anacheka Simba ikifungwa, sasa anaanza kumapproach mchezaji kwamba cheza hivi Simba ipoteze. Sasa kama kuna viongozi wana afya ya akili kwa kuambiwa na kiongozi wao aliyoko ndani kwenye cabinet.
Mwenyekiti.
Sasa leo utashangaa kitu gani? Kwa hiyo mimi nasema hivi, Simba yetu ndio inazidi kupotea. Unajua kuna ile unasema najenga, najenga. Simba ndio inazidi kupotea mazima moja kwa moja. Mungu tu asaidie. Mimi nitakachofanya kwa Mungu sasa hivi ni kuomba wapatikane watu ambao watakuwaionea huruma Simba. Simba irudi katika hizi zake. Maana Simba imezungukwa. Imezungukwa na watu wa maslahi. Na Simba imezungukwa, imefikia hatua mpaka mtu anakiri kabisa kwamba anatumika upande wa pili na aone raha. Hivi nikwambie, yule jamaa yule jasusi wa Yanga anakwambia asubuhi, anaweza kukwambia asubuhi hivi, leo itafanyika kitu fulani na baadaye kinafanyika.
Anza kwambia mchezaji fulani anakuja kwenu, ametokea hivi na hivi, na kweli anakuja. Leo mtavaa fulana za design gani? Yaani yule ndo anatuongoza upande wa pili.
Jasusi.
Alituambia safari hii mtavaa kola hapa kwenye mechi za klabu bingwa, yaani zile jezi za klabu bingwa. Na kweli rafiki yangu, hivyo hivyo tutavaa kola. Kwa sababu tunaongozwa upande wa pili, tunaongozwa na Yanga. Ili kukudhihirisha kwamba tunaongozwa na Yanga. Jana timu inafungwa upande wa Yanga mtu analia. Tunaongozwa na Yanga Afrika Simba. Mtu asikudanganye. Na ukiona mtu anakanusha maneno, ana maslahi na hao waliopo.
Mimi ngoja nimalizie hapo. Umesema hivi hii issue ya kurejea kwa Clatous Chama mara Inonga Baka ambao walikuwepo kwenye kipigo kile cha goli 5. Nakumbuka mimi binafsi nakumbuka kuna majina yalikuwepo mpaka Maduka, na baadaye mashabiki mlianza kusema kwamba Maduka sasa ameondolewa. Sasa kama Chama Inonga waliitwa Maduka
Unarudishwa nini tena? Basi kama ndivyo tumrudishe na Manula.
au labda walipakaziwa ile
Inawezekana labda alipakaziwa, arudishwe Manula, arudishwe na Inonga, watu warudi tu.
kwamba walipakwa matope ili kuwalinda watu fulani.
Wale paka watu warudi. Warudi tu. Wale walijua kilichofanyika ila wakawatoa sadaka.
Wale walitolewa kafara.
Sasa kama walitoa sadaka, si amepita, muda umepita. Unajua watu wamesahau, watu wanatuta si mabumbumbu, waturudisha tena. Na anasema hey.
Tumalize bwana, unawaambiaje sasa wana Simba?
Kumwomba Mungu. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Tuendelee kumwomba Mungu. Mungu atusaidie. Mungu aisaidie Simba yetu. Mungu uliumba mbingu na nchi, iokoe Simba yetu. Mungu iokoe Simba yetu.
Maombi.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ikiwezekana, shusha mkono wako, unyoshe mkono wako, maana imeandikwa hivi, mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuwafikia ambao wanastahili, na sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia. Mungu uliumba mbingu na nchi, ninakuomba iokoe Simba yetu, turudi katika furaha ambayo tumeizoea. Amen.